Hello guys, welcome back to my channel. My name is Sarah brainy 254. From my channel, I am talking about Kenya working in Gulf and trending news. So leo guys, tuko na breaking news. Yani tuko na habari ingine ya kustua sana, habari ya kuogopesha yenye imeipata Kenya. So guys, wacheni niwaambie kitu moja. Yani siku hizi ukishaongea kitu ukionekana we ni mkweli, we unaenda. Bora tu ukuwe we mkweli kabisa, we unaenda. So kuna huyu MP Charles amepigwa risasi. Baada ya kupigwa risasi akakufa hapo kwa hapo. Amekufa hapo kwa hapo. Yani Kenya itaki, yani saa hii Kenya itaki ukweli. Huyu ni MP wa Kasipul. Anaitwa Charles Odongo. Charles Odongo. Nimeona hizo picha guys, sijui kama mmekutana na hizo picha. Alafu mi nauliza wadau, hawa watu huchukua picha. Imagine mara hiyo hiyo picha inawekwa kwa mtandao. Ni vile hiyo picha siwezi kuiweka hapa. Wallahi hiyo picha iko vibaya. Huyu mtu amepigwa marisasi mikono, amepigwa mikono yote mbili, mikono yote mbili amefungwa na amepigwa kichwa. Ukiona kichwa utaogopa. Ukiona video ya huyu, sijui mwenye amechukua hizo picha na video. Na nafikiri ni wale watu wenye huwa wanatembea kwa barabara. Nafikiri ndio wamechukua juu. Ukiangalia hapo, ukiangalia hiyo gari na wawekea hapo, watu walikuwa wamejaa, watu walikuwa wamejaa hapo. So wacheni niwaambie, huyu mtu wamekuwa wanasumbuana na Ruto. Wamekuwa wanasumbuana na president wetu sana. Charles amekuwa ni tisho kubwa kwa President Ruto, kwa sababu Charles wanafanya kazi na Raila. Charles ni ODM. Nakumbuka kuna wakati aliambia Ruto, mimi siwezi nunuliwa na chama chako. Yaani mimi siwezi kukua wako kabisa. Mimi siwezi kununuliwa na chama yako. Alimwambia kabisa. Yaani wamekuwa wanasumbu. Na alisema maisha yake iko hatarini. Kuna wakati alisema mimi maisha yangu iko hatarini. Lakini ubaya wa Kenya, ukisema maisha yako iko hatarini, hakuna mtu huwa anachukulia kiukweli, hakuna mtu huwa anajali. Kila mtu anaona wewe hizo ni zako. Imagine hata hiyo video ilipostiwa KBC, hata ina 900 views. Ndio ujue Wakenya saa nyingine hawakuangi makini. Kwa Kasipul MP alipigwa risasi jana usiku akakufa. Na mnakumbuka kuna hii nini ya BBC ilitoa juzi kwa yule askari alipiga risasi wale vijana watatu. Wale vijana watatu waliuawa wakati wa bills. Wakati ule watu walikuwa wanakataa mambo ya hizi ya finance ya hiyo bill. Kuna wale vijana watatu walipigangwa risasi. Mnajua katika huo kijana mmoja kuna huyu anaitwa Kipto, I don't know, Kipto someone. Kuna jina hapo ameitwa Kipto. Hiyo video yake inasambaa kila mahali. Mnajua huyo mtu ni wa saidi ya Ruto. Huyo mtu mwenye aliua hao vijana ni wa saidi ya Ruto. Sasa kuna huyu Charles. Charles aliingia akasema Ruto anajua damu ya wale watu wenye inamwagika na anafaa agharamikie kwa hiyo gharama. Sasa kutoka hapo alikuwa mazishi Homa Bay. Walikuwa wameenda mkutano wa mazishi Homa Bay. Wakati walienda kwa mkutano hiyo mazishi, ndio akasema Ruto anafaa, ni 4 days ago. Kutoka hiyo siku itokee BBC itoe hiyo habari, ni 4 days ago. Nafikiri sasa ni 4 days ago. Hiyo 4 days ago alikuwa ameenda huko Homa Bay. Alikuwa ameenda kwa mazishi fulani, walikuwa huko na Raila huko. Na akasema huyo mtu ni wa familia ya Ruto, huyo mwenye alipiganga, na huyo mtu ni Mnandi. Hata ukiangalia jina yake ni Mnandi, na ako na watoto wanne. Ako na watoto wanne huyo mtu. Yaani ni mtu mwenye ako na familia. Can you imagine guys, wewe uko na familia lakini hurumii familia wale wengine. Na wakati wewe mwenyewe utakwaruzika kidogo ama ukuwe hauko, utahurumiwa na nani? Nani atakaye kuhurumia? Kama wewe unapiga watoto wa watu marisasi. Imagine huyu mtu ako na bibi tena ako na watoto 4. Sasa kutoka hapo na walianzana kwa wakati wa siasa.
Huyu mtu anasema hapana, mimi Ruto huwezi ninunua kabisa na siwezi kutoshea kwa mfuko wako. Alikuwa anamwambia ukweli. Alafu kitu ya kushangaza akasema, na nikikufa watu ODM wakuja hapa na bendera, wapeperushe bendera kila mahali, kwa sababu alikuwa anaona, alikuwa anatishiwa, lakini akishasema watu walikuwa hawashughuliki. Unajua kuna yule mtu anasema maisha yake iko hatarini. Imagine mtu amepigwa risasi na mtu wa bodaboda, na Ngong Road haikuangi kama vile, unajua Ngong Road ni mzuri kuliko Lang'ata Road. Unajua kama ingekuwa ni Lang'ata Road, Lang'ata Road zingine kuna kuanga na slums, kuna kuanga na unaweza kupata kama sehemu hizo ukienda hivi, na kama unaenda na Lang'ata kuna zile manyumba manyumba, lakini Ngong Road ilikuwa wazi, ilikuwa wazi kabisa. Imagine huyo mtu alipenya na pikipiki, alipenya, alipenya, alipenya mpaka akampiga risasi mbaya sana, tena mingi tu. Hebu niambie wadau, hii Kenya tunaipeleka namna gani? Ikiwa wewe kama uko hivi, ukikosoa serikali we ni wa kuenda, huwezi kaa. Yaani ukiamua tu kukosoa serikali leo we unaenda. Sasa huyu amekufa hivyo, na alisema maisha yangu iko hatarini na haogopi kukufa. Mwanzo yeye alikuwa ametangaza kuna mazishi waliendanga pahali, Charles Ong'ondo alienda pahali akasema, mimi najua nitauliwa tu na najua nitakufa na siogopi kukufa. Wacha nikufe nikiwa ODM, niishi nikiwa ODM, nifanyie kila kitu ODM. So mkono wa Raila kidole moja imetolewa, kwa sababu wakati mtu kama Raila anapoteza mtu kama huyu mwenye alikuwa anaweza kukanyanga zige zote zikaongea. Yaani ni mtu akisema ODM leo hatufanyi hivi, haifanyiki. Ni mtu akisema hapana tusifanye hivi tusifanye. Yaani ODM, yani kidole moja ya Raila ni kama imeenda. Juu kupoteza mtu kama huyu ni ngumu. Kupoteza mtu kama huyu ni uchungu. Yaani inauma watu. Watu wanauliza kwa nini auliwe? Kwa nini mkosane na mwenzako kwa siasa na umuue? Kwa nini mkosane na mwenzako kwa siasa na umchukulie risasi umpige umuue? Ama umuundie watu wakuje kunini? Lakini hiyo bodaboda itajulikana tu hata kama amevaa kofia. Unaona BBC vile walifuatilia, wanafuatilia, yani wanashika kama mtu hata kako mbali. Unajua upolisi Kiptum mwenye alipiga anaitwa Kipto. Anaitwa Kipto ama Kiptum nafikiri. Alipiga zile risasi, alijua hakuna mtu atamuona na hakuna mtu atamjua. Na sasa hii iko wazi. Kumbe ni mtu hata ako na familia, imagine. Sasa hii iko wazi. So hata mwenye amepiga huyu, sio ati kwa kuwa asione kama atakuwa mbali. Mwenye ameua Charles atapatikana tu. Manake wakati wa Mungu, Mungu huwa anaangaza kila kitu. Lakini wewe huwezi kuwa ati ukikosoa serikali wewe ni wa kwenda guys. Hiyo si poa. Hiyo si jaji mzuri. Hii kitu inauma. Mi mwanzo mi nimesikia nimeumwa sana. Huyu ni mtu anafaa atetee serikali 2027. Alafu maisha yake inatoka tu hivi kienyeji. Yaani maisha yake inatoka tu hivi kienyeji. Hata kama ni siasa. Kuna mtu alisema kwa nini kando ya Ruto haikuwaka huko Roma. Haikuwaka huko Roma, Italy, huko kwenye walikuwa wameenda kwa mazishi ya Pope. Kwa nini haikuwaka? Watu wengine wanasema ati haikuwaka kwa vile huko Rome kuna ati hiyo kanisa ilikuwa na mashetani, ati inakaa inaabudu mashetani, Illuminati. But no, damu za Yesu zinaweza, damu za watu zinaweza fanya hata hiyo mshumaa yako isiwake, uaibike mbele ya watu. Sio ati kwa kuwa ati hiyo kando haikuwaka ati kwa sababu ati alikuwa mtakatifu. Wewe unataka kuniambia ati katika hiyo mahudhurio yote ya hao watu wote, Ruto ndio president wetu ndio alikuwa ana dhambi mzuri, ndio alikuwa ana dhambi mzuri. Ina maana hao watu wote walikuwa wanaabudu mashetani, sasa yeye ndio alikuwa anaabudu Mungu peke yake. Kuna kitu na hii kitu ni kikali. Alafu mimi nashindango kama nyinyi mabibi za mapresident mnashinda mkiomba omba, ombeeni mabwana zenu waokoke, wapatieni mabwana zenu manjia mzuri. Njia mzuri za kuishi. Hii imeniuma sana. Unatoa mtu wae wa kazi gani?
Kwa sababu anaongea ukweli, anaongea kile ye huyo Charles akiingia bungeni anasema kile kiko, kiwaume, kiwanyonge, kiwafanyie kile chochote. Tena mi nilikuwa nampenda sana, nilikuwa nampenda yani kama MP wangu, nilikuwa nampenda kabisa, kwa sababu yeye anaongea kile ukweli, kiume mtu ama kimpende ama akiachilie vile kitaachilia. Na kitu alinifurahisha, siwezi nunuliwa, siwezi toshea kwako wewe Ruto, huwezi ninunua. So hivyo ndio wameenda. Yaani unaamka ukisema ukweli. Wakati huyu polisi alijulikana, huyu polisi alijulikana, yeye ndio alikuwa anaua watu. Na kwa nini huyu polisi uniform yake pia ilikuwa tofauti na wa wengine? Hata mimi nashuku huyo mtu si polisi bwana, ni mtu alipewa pesa akaambiwa nenda kafanye hiyo kazi. Juu ya kazi yake ilikuwa kuua, alikuwa anajua analenga kina nani. Juu ukiangalia pale alipiga magoti chini na kulenga risasi, ni kama anajua analenga nani. Hakuwa analenga umati, alikuwa anajua huyo ni mtu gani analenga. Juu ukiangalia vile alikuwa anapiga magoti pale, alikuwa anapiga akiangalia, akilenga, akijua anataka kutoa nani uhai. Unajua kuna hao polisi, mtu anaweza kwa umati wa watu anapyatua tu ajui anapiga, lakini yule alikuwa anapiga magoti kabisa. Akishapiga magoti analengesha, na akilenga anaangusha. Kwa nini hakuwa anawapyatulia waandamanaji wote? Kwa nini alikuwa anapiga magoti? Juu ukipiga magoti kama wewe ni polisi, unalenga mahali kwenye unatakikana kulenga. Yeye alikuwa anapiga magoti alafu analenga vizuri. Alikuwa ashapewa hesabu ya watu. Hakuwa anaua kila mtu. Alikuwa anapewa hesabu, huyu nenda ukaangushe, huyu nenda ukaangushe, huyu nenda ukaangushe. But chuma chako kiko motoni. Chuma chako kiko motoni, maanake huwezi kuua mwenzako na wewe ukabaki. Wacha nikwambie, huyo ni mtoto alikuwa wa mtu, ni mtoto mwenye alikuwa mamake anampenda, na ni mtu alikuwa na familia. So hakuna vile hiyo uhai itapotea. Hata huyu mwenye alimpiga Charles risasi, chuma chako kiko motoni tu, utakuja kupatikana mwenzangu, utakuja kupatikana kabisa. Si vizuri eh? Unawezaje yani wewe unaamka unapewa pesa unaambiwa angusha mtu, na wewe ile siku yako ya kuangusha utasikia mzuri? Ile siku utaangushwa utasikia poa? Hakuna utasikia poa, familia yako italia na uchungu. So guys, mimi kitu ningeomba kwa hii Kenya yetu, heshimu mwenzako, wacha Mungu atoe mtu uhai. Usitoe mtu uhai kwa sababu ya vitu kidogo. Hii inaumiza. Yaani mtu huwezi tembea, unatembea ukiwa na hofu, umepewa wanted. Ukipewa wanted hivi unakaa, mimi niko wanted sasa. Mimi niko wanted. Mimi niko wanted, siwezi kutembea. Unaanza kukua na hofu. Kenya ni yetu, acheni tufurahie Kenya yetu. Ala, wakati ikifika wa siasa yule ataangushwa, ataangushwa, wa kupona atapona. Lakini waachilie uhai wa mtu, usitoe uhai wa mtu. Unajua inakuanga uchungu sana. Can you imagine huyu mzee amelia kama mtoto? Kai. Sijui kama umekutana na hiyo video, ukiwa hujakutana hebu nitafute nikupatie video. Kai, mkiona hiyo video mtalia. Hiyo video mwenyewe analia kama mtoto. Analia. Kai. Hata sitaki kuifikiria. Ni vile hiyo video huwezi kuweka hapa. Ukiweka hapa YouTube watatoa. Guys, kuna watu hawana utu hii dunia. Yaani mtu anajua tu atakufa. Tena hata si risasi moja, hata sijui ni 10 ama ni ngapi. Mikono, kichwa. Imagine kichwa imefunguka. Oh my God, oh my God. Alafu watu wale wanachukuanga video na nyinyi. Saa ingine na nyinyi mkuwe na utu. Juu hata hii video ikifikia familia watasikia uchungu. Analia, nisaidieni, nisaidieni guys, nisaidieni. Oh my God. Ni uchungu guys. Nimefeel vibaya kukutana na hiyo video. Na hiyo video ndio ilikuwa ya kwanza mi kufungua WhatsApp. Kufungua WhatsApp nimekutana kwa hiyo video kwa group ya Trending News ya Kenya. Oh my God. Mungu ajalie, Mungu asaidie watu wake, na Mungu aifariji familia. Si ukikutana na hiyo video ni uchungu, ni uchungu wa dau. Nimesikia vibaya, nimesikia vibaya kwa roho yangu. Ni uchungu hizo risasi. Kwa hivyo guys, continue to subscribe, join my membership. Join my membership guys.
God bless you. I love you so much guys. Thank you for support. Super chat, unaweza kunisupport chochote hapo. Kuna dollar sign hapo chini chini ya comment. Kuna hiyo S iko hapo, hiyo ni dollar sign. Unaweza finya ukachagua kile chenye unataka. Kama unataka kusupport super chat, kama ni membership, nitasikia raha sana. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Tuombee nchi yetu. Nchi yetu imeharibika, nchi imekuwa ya uuaji, nchi imekuwa nchi mbaya. Tuiombeeni nchi yetu, Mungu aisaidie, si rahisi. Bye guys, Mungu anawapenda, Mungu awabariki. Usikose kulike video yangu, usikose kusubscribe, usikose kucomment. Mungu awabariki.